VINNY BAITE, chocha za VINNY BAITE, VINNY BAITE, stori za VINNY BAITE. VINNY BAITE, chocha za VINNY BAITE, VINNY BAITE.
Sasa sikiza,
Mm.
ni mimi pekee ama economy ni mbaya?
Si economy ni mbaya.
Economy ni mbaya, si ndio?
Eh, ni mbaya, hiyo ni kweli.
Juu mimi naangalia saa hii petrol station huko mafuta imepanda bei mpaka petrol station zingine zimeanza kukua shellfish.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Hiyo ni kweli.
Juu hata ukienda ulipe mafuta in total haiwezi tosha.
Eh.
Hiyo ni kweli. Mimi nilijaribu.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Saa hii naona serikali inafaa ikusanye mafuta yote kukuwe na national oil
Mm. Mm. Very wise.
kwenye tunaweza kunywa mafuta sisi wote.
Very wise.
Lakini kama hawawezi fanya hivyo, wanatuola kwa simu, tunaendea oil Libya.
Mm. Mm. Oi, Libya.
Ai.
Juu saa hii economy ni harsh sana.
Lakini buda,
Eh, eh, eh.
The economy is very bad.
na sizo zote zenye umeongelea ni kituo ya mafuta. Kama kuna Total, kuna Rubis, kuna Shell na kuna Hash.
Saa hii hata hakuna mtu ako mafutani.
Huwa ameparara, hawezi elewa.
Sasa wewe juu unaishi Kimbo unadhani uko na mafuta?
Hawezi elewa. Hiyo ni kweli.
Eh?
Hiyo ni kweli.
Akili mtu wangu. Akili.
Hata ahame tu.
Yeah, I think hata serikali inafaa kufanya hivi kama ni ngazi yenye iko hapo,
Mm.
Eh.
Mm.
ama kama ni ladder, ama kama ni stairs,
Mm. Mm.
Sisters ni ya gorofa.
zing'olewe ndio mafuta iache kupanda.
Mara moja. Hiyo ni vandalization.
Lakini buda, mafuta sinapitia kwa pipe, itapita aje kwa stairs kwani iko na gorofa?
Itapita. Huyu ni engineer.
Achana nayo, achana nayo.
Huyu ni engineer.
Hey, hey. Hii economy nayo sijui kwenye inaelekea, lakini acha niwaambie,
Mm. Mm. Mm.
Tuambie.
ni vizuri sana kukuwa na pikipiki ya stima.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Juu pikipiki ya stima inaweza enda mbinguni. Walae, ukiwa na pikipiki ya stima
Lakini ni ukweli. Mm.
Eh.
unaweza toka hapa uende mbinguni uconfirm kama uko na makosa ama hauna.
Mm. Mm. Hiyo ni ukweli.
Hata ukiomba Mungu unaweza enda uconfirm kama amesikia.
Mm. Hiyo ni begging. Hiyo ni begging.
Unajua kwa nini?
Eh.
Mm.
Juu hiyo pikipiki iko na horsepower.
Horsepower.
Na ukikumbuka vizuri kwa Biblia, Elijah alienda mbinguni na nini?
Mm. Eh, wewe umesoma.
Si ilikuwa farasi?
Haina na farasi, wewe umesoma.
Si ilikuwa farasi?
Eh, wewe umesoma.
Akili mtu wangu.
Akili.
Toa kitabu, toa kitabu. Ulikuwa umempeleka kitabu wapi? Andika hii.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Andika, andika, andika.
Lakini buda,
Itakusaidia last year.
Hiyo ni kweli.
pikipiki na hiyo horse, hiyo imetoka wapi kwa Biblia?
Imetoka.
Hauwezi elewa.
Hiyo ni pikipiki ya stima.
Hauwezi.
Mm.
Andika hiyo point mahali popote tu itakusaidia last year.
Mm. Hiyo ni kweli.
Yeah. Ndio kitu nimerealize
Mm.
hizo pikipiki ni kali sana.
Hiyo ni kweli.
Juu kuna rafiki yangu alitoka Kenya akaenda South Africa
Mm.
Ha?
Mm. Hiyo ni trespassing.
na 15 minutes.
15 minutes.
Trespassing. Mm.
15 minutes.
Mm.
Hehe. Sasa buda, kutoka hapa mpaka pale na hiyo pikipiki hata 15 minutes haitakuwa imeisha.
Na sio kilometers, ni meters ya token.
Hata nikwambie,
Mm.
hata ni ukweli umesema hivyo.
Hiyo ni kweli.
Pikipiki za stima hata hazipimi in kilometers,
Mm.
Eh.
zinapima na mita kama stima.
Basi niliambiwa chekechea masomo hiyo rahisi sana.
Token ikiisha unaweka ingine.
Mm. Hiyo ni ukweli.
Sasa imagine token iishie kwa barabara.
Eh.
Wewe utaenda kusalimia Mungu sasa vizuri.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Unanielewa mpaka hapo?
Hiyo ni ukweli.
Kana flow.
Mm. Kana flow.
Kana flow buda, lakini.
Eh, ndo maana nasema watu wafikirie sana.
Mm.
Juu ni muhimu sana kukuwa na akili.
Hiyo ni ukweli.
Unanielewa?
Hiyo ni ukweli.
Lakini saa hii unaona venye mafuta imepanda bei.
Mm.
Kuna watu wenye hawashtuki.
Kina nani?
Kama nani?
Juu gari zao zinaweza tumia sola.
Hiyo ni shock absorber.
Watu wa Nissan.
Eh.
Sola.
Najua hii huku unajua. Huku unajua?
Lakini buda, sikuwa najua.
Huku unajua?
Eh, ni solar system haizi elewa.
Eh. Juu saa hii Nissan,
Eh.
Mm.
not this.
Mm.
Utaziona zikipiga patrol kila mahali.
Hiyo ni kweli.
Kila mahali.
Niliambiwa na flying squad.
Juu za gari zao zinaweza tumia sola.
Lakini buda, hapa hivi si umetaja magari tupu peke yake.
Andika hiyo haitakusaidia. Andika tu mahali hapo.
Mm.
Ndio kitu kingine yenye nimegundua, president wetu ako na akili sana.
Mm. Hiyo ni kweli.
Anatumia akili sana.
Mm.
Juu aliona akiomba loan na hiyo pesa itumwe kwa simu,
Mm.
Eh.
Mm.
tutajua.
Hiyo ni kweli.
Na si inafaa watu wajue.
Akaenda Amerika.
Si uliona juzi alikuwa huko?
Hiyo ni kweli.
Hiyo loan ililetwa in cash.
Cash.
Mane.
Alichukua millions in cash. Ndio maana hata department ya security wa America alikuja Kenya. Ndio alikuwa amelinda hiyo pesa.
Hiyo ni kweli. Niliambiwa na FBI.
Lakini hauwezi elewa.
Lakini Buda,
Na kama hauelewi, achana nayo.
sijakataa Buda, lakini
Hiyo ni kweli.
Kana flow,
kana
Kana flow.
kana flow.
flow Buda, lakini hapo umesema
Kana flow.
Hiyo nayo ni ukweli.
president wetu ni wise. Na si alisomea udokta. Sasa udokta na wise imetoka wapi?
Hiyo ni wisdom. Hiyo ni wisdom.
Mimi ni engineer.
Hiyo ni wisdom.
Hiyo vitu nimesoma sana. Ndio hiyo point itakusaidia last year.
Hiyo ni kweli.
Niandike hapa.
Hiyo ni kweli.
Lakini kuna kitu wa watu hawaongelelei saa hii.
Gani?
Unaona hizi pikipiki za stima? Wewe umesikia mtu akiziongelelea?
Hata mmoja.
Hizo vitu ni kali sana.
Aje?
Na nini?
Juu saa hii mtu ako na pikipiki ya stima, ndio ile speed hiyo pikipiki iko nayo. Saa hii wao wako next year.
Ona sasa.
Juu ameenda mbio.
Sasa unashtuka na ati
Ni kama, sikiza, ni kama watu wafupi.
Profesa, profesa. Hiyo ni kweli.
Saa hii ni saa ngapi?
sasa ni saa 10.
Watu wafupi saa hii wako 6 asubuhi.
Basi.
Lakini Buda sikatai, lakini wacha nikuulize.
Ndio wanakuja.
Ufupisho wa sentensi.
Tuko hapa sasa, tuko hii country moja na hawa watu wafupi wako hapa. Kwani tunaishi country tofauti ndio useme matime ni tofauti?
Hiyo ni summary.
Hauwezi elewa.
Au ni summary, summarized.
Hauwezi elewa.
Sasa summarize.
Hiyo ni summary.
Andika hiyo itakusaidia 1992.
Wacha niandike juu ya hii.
Iandike mahali.
Juu ya hii, juu hizi pointi zinaoana. Juu ya hii.
Alafu kitu ingine yenye watu hawajui, hizi pikipiki za stima. Unajua hazina engine.
Natumia nini?
By the way, haina.
Aje?
Hata hizo taya inatumia si zake.
Haina.
Ni za nini sasa?
Hizo ziko hapo ndo uone. Lakini deep down hizo pikipiki hazina hata taya.
Deep down. Hiyo ni mining deep down, yeah.
Lakini zinaenda.
Hiyo ni kweli.
Lakini Buda uta
Ngoja, ngoja nimalize hii story. Hizo pikipiki hata hazina honi.
Haziwezi kuwa nayo.
Unajua kwa nini?
Na nini?
Kwa nini?
Juu serikali iliangalia ikaona watu wa nduthi wanawekelewa sana mambo ya usherati.
Honi.
Ikasema nduthi zitakuja bila honi.
Lakini Buda nikuulize.
Bila honi.
Honi.
Immorality. Ah, very wise.
Saa hii usherati imepungua.
Imepunguka kabisa.
Lakini hauwezi elewa.
Lakini Buda nikuulize.
Hauwezi elewa.
Sijakataa, lakini wacha nikuulize. Pikipiki itakimbia aje bila taya?
By the way, itakimbia aje?
Acha nikwambie.
Na point.
Unajua kuna wakati watu hawakuwa na magoti
Hiyo ni kweli.
Sasa wewe mtu ata
na bado walikuwa wanakimbia.
Hiyo ni evolution 1695.
Na nini?
Sasa kama huna magoti na magoti ndio iko na joint.
Wewe unajua Usain Bolt? Unajua Usain Bolt? Unajua hakukuwaga na magoti.
Aje.
Hiyo ni kweli.
Akawekwa nata hapa. Akawekwa Bolt kwa mguu yake.
Ndio
Ndio aweze kukimbia. Ndio akaitwa Usain Bolt.
Lakini ni sijakataa, lakini bro, hata kama ni wewe juzi umekimbia, utakimbiaje bila magoti?
Uliza
Tina
Achana nayo.
Kipchoge, hii kitu unakimbia, hii kitu inawezekana.
Yeye andika, andika, andika.
Hata unakubaliana.
Hiyo ni kitu ya kuandika.
takimbiaje na nini? Na magoti.
Unaona ukinunua pikipiki ya stima na loan, hauwezi beba watu wawili.
Kwa nini?
Nini?
Juu ulipewa loan
Singular.
peke yake.
Pure grammar.
Nini?
Akili mtu wangu.
Sasa
Akili
Si hata wewe unajua hivyo?
pikipiki na loni imetoka wapi?
Si hata wewe unajua? Si hata wewe unajua?
imetoka.
Nimejua, nimejua.
Hakuna mtu ajui.
Au kama mimi sijui hiyo, kwani hiyo imetoka wapi?
Kama haujui ni kumaanisha hauna akili.
Hakuna mtu ajui.
Sasa budo umeanza matusi, kwani mimi sina akili?
Hiyo ni kweli.
Mimi sijasema hivyo.
Hiyo ni kweli.
Ni wewe umejiambia. Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli.
Kana flow.
Na flow.
Kana flow.
Andika hii itakusaidia last year but one.
Hiyo ni kweli.
Kitu ingine yenye watu hawajui, kama wewe ni mkulima, kama wewe ni
Mkulima.
Mkulima.
mkulima na uko na pikipiki ya stima, hauhitaji jembe ndio ulime.
Kwa nini?
Kwa nini?
Unaenda unachukua hiyo pikipiki, unaiweka kwa shamba, unaweka ngia ya kupanda, unangoja kuvuna.
Lakini buda hapo umesema unaweka gia. Sasa pikipiki ya stima itakuwa aje na gia na lazima tupande mbegu?
Itakuwa zero, hiyo ni zero grazing.
Hauwezi elewa.
Lakini buda, si lazima tupande mbegu.
Itakuwa hiyo ni 310, hiyo itakuwa, hiyo kupanda itakuwa.
La, mbegu lazima.
Wewe ni mkulima
Asi mkulima.
Si mimi ni mkulima.
wa nini?
Haizi kuwa.
Ajaba.
Kuna tofauti ya kulima shamba na kulima shamba.
Hiyo ni kweli.
Tuelewane hapo.
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo point hata kama haitakusaidia.
Hiyo na itanisaidia. Sasa niandike hapa juu.
Sasa unaandikaje kitu haitakusaidia?
Andika.
Hiyo ni kweli.
Kitu ingine yenye watu najua saa hii hawajui, lakini nitawaambia Na hii ni siri, msiambie mtu.
Hakuna mtu ana
Mtu yeyote, hii hata nitaongea kwa sauti kidogo. Nitaongea kwa polepole.
Hiyo ni kweli.
Mtu yeyote mwenye ako na nduthi ya stima ama pikipiki ya stima hawezi kuwa na shida ya nguvu za kiume.
Sasa hiyo ni polepole. Kwa nini?
Juu hiyo stima akiikalia kila siku inamcharge.
Aje.
Bibi yake tu ndo atakuwa shocked.
Aje sasa.
Tuelewane mpaka hapo.
Huwa nunuliwe tatu.
Akili.
Hiyo ni kweli. We
Haya, mimi ninunuliwe tatu kwani sina nguvu ya
Hiyo ni mambo ya CRE.
nunuliwa tatu.
kiume?
Hiyo ni mambo ya CRE.
We. Hata hiyo sisi hiyo ni microbiology.
Lakini buda nikuulize,
Hiyo tusha solve mpaka hapo.
pikipiki na nguvu ya kiume imetoka wapi nyinyi?
Inakuja
Hiyo ni manpower.
Imetoka.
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 Hiyo ni manpower.
Unajua mimi wajaribu kueleza watu na najaribu kueducate watu, lakini wengine hawataki kueducateika kama wewe.
Sasa kama nani tena?
Hiyo ni kweli.
Ndio sahi kama sahi tuko mwaka gani?
Sasa buda,
Tuko 2030, 2032.
si tuko 2023.
Sahi ni 2032.
Ona sasa.
Mwenye anasema tuko 2023, huyu hana akili.
Hiyo ni kweli.
kwa nini?
Unanielewa?
Sasa buda, hii akili na
Juu sisi tuko vision 2030.
lakini hata buda unajua sasa tuko 2023.
Ni poa kukua end of time.
By the tuko 20.
Sasa tuna argue juu ya mwaka. Tuna argue juu ya mwaka.
Sasa kama unaniambia sina akili, si mwaka ni iko hapo kwa kalenda.
Hiyo mwaka ni yako. Ni ya nani?
Siko kwa kalenda.
Hiyo kalenda ni yako. Ni yako.
Hiyo ni kweli.
Kana flow. Kana flow mpaka hapo.
We
Andika hiyo, itasaidia mtu mwenye hayuko hapa. Na kitu ingine, watu wenye wako na pikipiki za stima hawahitaji ujuzi.
Mbona?
Kwa nini? Kwa nini?
Juu pikipiki ya stima ni mambo ya usasa.
Hai.
past tense.
So mambo ya ujuzi haitakikani.
Aje sasa.
Ukishanunua tu hivi pikipiki ya stima, we unaenda.
Wisdom itakumaliza.
Naenda
Lakini buda lakini hata kama hujui kuendesha si utafanya accident.
Si lazima ukuwe unajua kuendesha.
Wisdom.
Kama huna ujuzi si utafanya accident.
Achana nayo. Kitu ingine, unaona hiyo pikipiki? Hii ni kitu nimekuwa nikijaribu kueleza watu, najaribu kueleza watu lakini hawajui.
Hiyo ni kweli.
Mbona?
Mtu yote mwenye ananunua pikipiki ya stima, serikali itamcontrol.
Aje.
aje aje.
Serikali itakuwa inamshika hivi. Dunia mjiulizi, mbona mafuta imepanda bei ndo watu wanunue pikipiki za stima mingi? Ni kwa sababu kila pikipiki iko na kompyuta. Mtu yeyote mwenye unabeba inachukua details zake. Itakuja kupiga kura next year but 1, but 3, but 4, mtapata nyinyi wote mmepigia mtu mmoja.
Very wise.
Juu akili zenu zimekuwa controlled.
Very wise. Very wise.
Aje.
Kana flow.
Kana flow.
Eh.
Technology. Mungu ni mkubwa.
Hiyo ni akili.
Ya Mungu ni mengi. Hiyo ni technology.
Technology, my friend.
We.
Wewe umewahi jiuliza kwa nini Babu Owino ako na pesa mingi sana?
Sasa anakuanga MP.
Hakuna.
Babu Owino shule zote hii Kenya zinanunuaga kalamu kwake juu ya wino.
Kalamu. Lakini sasa buda, binadamu na wino imetoka wapi?
Akili.
Imetoka, hiyo ni investment.
Hauwezi elewa.
Hiyo ni investment.
Hauwezi.
Kalamu.
Kalamu na
Ni poa sana wakati uko na nini unafungua kampuni.
Hiyo ni kweli.
Juu hata kwa Biblia nilisoma nikaona inasema, and Jezebel looked and saw Jehu with a company of troops coming.
Hiyo ni kitabu gani?
Ya makampuni.
Watu wa Biblia walikuwa na kampuni.
Ya makampuni.
Kila mtu alikuwa na kampuni yake.
Hiyo ni kweli.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Ni kitabu gani, verse gani hiyo?
Hata Moses ile wakati tablet yake iliangushwa kwa Mount Sinai, alipelekea kampuni ya mtu alikuwa anatengeneza masimu hiyo wakati.
Hiyo ni kweli.
Si uniulize mimi nilikuwa hapo.
Si ndio ulikuwa fundi wa saa.
Kwa mfano upate pesa saa hii, ununue pikipiki ya stima, maisha yako haiwezi kuwa the same again.
Ah.
Juu hiyo pikipiki inakuja na transformer.
Transformer.
Eh, eh,
Lakini buda, si
Andika hiyo.
eh.
transformer inakuanga kwa posti ya stima ndio ina transport nini moto.
Hiyo ni mambo ya token.
Kila stima lazima ikuwe na transformer.
Eh.
Every electricity lazima ikuwe na
Transformer.
Transformer ndio itakuwa na electricity.
Huyu ni engineer.
Akili mtu wangu.
Huyu hata hawezi, huyu ni engineer.
Akili.
Aje?
Andika, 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 andika. Na before niende, lazima niwaache na moral lesson.
Gani
Tuache, tuache.
Na nielewa?
hiyo, gani hiyo?
Umewahi jiuliza kwa nini hakunaga nahodha kipofu? Mtu yeyote mwenye anaendesha meli anakuaga akiona.
Kwa nini? Aje?
Aje, anaona aje?
Juu ako kwa sea kila wakati. See the sense. Tupatane hata nikaelimisha wengine.
Lakini buda tu nakuambianga saa zingine unakuwa side yangu hautaki.
Anaona mbali, anaona mbali. Si. Huyu anaona mbali.
Mbali gani?
Anaona mbali.
Kwani anaonaga?